German the Lioness Voice na hii ni Kasi Media na hapa nipo sehemu salama fulani hivi nikiwa nimekuja kuongea na Mr. Pimbi. Wengi mnajua mnataka kujua ni nini ambacho naenda kuongea naye siku ya leo. Bwana, mimi anataka tu anipe darasa kuhusiana na mambo zima ya mapenzi. Anaolewa nini wa mapenzi, alafu tutapiga stori za kazi na tunaanza tukajua moja mbili tatu kuhusiana na maisha yake mpaka hapo alipofika. Bwana Mr. Pimbi, habari yako?
Mambo fresh, mambo ni aje?
Mambo ni fresh, mishe zinaenda.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Na kweli unaona kitambi safi, mashavu.
Kitambi hiki ni mama tu labda kwa sababu anazidisha sana mchuzi. Ukibaki ule unamalizia supu supu ile. Basi alhamdulillah, shida zipo lakini mama anazisahaulisha shida.
Mama anazisaulisha kila kitu kwa visupu supu.
Kabisa kabisa. Supu supu, unajua kuna vitu vingine vidogo lakini sisi tunataka mambo makubwa wakati kuna mambo mengine ni madogo. Ni mwanamke tu kujua kwamba mume wangu anatakiwa kuwa free up, awe free from stress. Anakuwaje free from stress? Okay, ngoja nimpe chakula kizuri. Jamani, robo ya nyama ni pesa ndogo sana. Hey, ni pesa ndogo sana robo ya nyama. Basi mume wangu pata supu kidogo, wewe tu maji to baridi, ukimaliza kupata supu, ukimaliza hapo basi na yeye umetoka kazini anakupokea, hongera mume wangu kwa kazi, vipi changamoto ni zipi? Unafarijika, kwa nini usifarijike? Ukienda kuoga kidogo unasuguliwa mgongo, so unasusiwa kuoga. Maji yako kule kaoga. Hapana hapana. Unaenda unasindikizwa, yeye kashaoga lakini anakusindikiza, anakusugua kidogo mgongo, mambo yanaenda.
Mahaba hayo.
Mahaba.
Bwana Mr. Pimbi, nataka utuelezee mapenzi. Wewe unaelewa nini kwenye swala la mapenzi? Yaani mapenzi unavyoelewa wewe, utuchanganulie, tupe darasa.
Mapenzi mbali na unajua watu wengi sana wanakosea kitu kimoja. Wameconcentrate sana na tendo lile la chumbani. Wanaacha vitu vingine ambavyo ni vya msingi katika mapenzi. Mapenzi yamejumuisha vitu vingi sana. Ndio maana unaweza ukaona kuna vijana sasa hivi wanakula hizi dawa za vumbi la Kongo, umeelewa? Kuna watu wana pesa zao, anajua akimuhonga mwanamke kamaliza kila kitu. Vijana wanaenda jimu, wanafanya hivi. Yote hiyo ni kuhakikisha anamridhisha mwanamke wake. Lakini mwanamke hahitaji kuridhishwa chumbani tu, hapana. Ndio maana unaweza ukashangaa kijana ana six pack vizuri, anatumia vumbi la Kongo vizuri, anamfikisha mke wake vizuri, lakini end of the day kijana anaachwa. Sasa tujiulize, kama mwanamke anafata kufurahishwa kitandani, kwa nini anamkimbia kijana ambaye ana six pack, mazoezi vizuri, asubuhi kijana anapiga jogging, yuko safi, Of course anafikishwa vizuri chumbani na nini na kila kitu, lakini kijana anaachwa. Wapo na wanaachwa tunao. Kwa unaanza kujiuliza shida ni nini? Shida ipo, takwambia. Unakuta kuna tajiri yuko vizuri, pesa, magari ya kutembelea safi, lakini anatoka tu na kijana ambaye ni msaidizi wa bosi wa mume wake. Kwa nini? Sio pesa, kumbe tunakuja kugundua mapenzi. Inawezekana yule tajiri mwenye pesa zake hana care. Inawezekana yule kijana handsome boy, gym imekubali, six pack, mgongo umekatika, kifua kimekatika kwa vizuri, anakula mkongo, afya iko vizuri, mwanamke analizika vizuri, lakini anaachwa. Kumbe sio kula mkongo wala sio six pack. Mwanamke anahitaji vyote. Anahitaji umtafutie pesa apate ili aweze kukidhi mahitaji yake. Mwanamke anahitaji akiwepo chumbani aridhike vizuri, lakini end of the day mwanamke anahitaji love and care.
Love and care.
Love and care is everything. Ni rahisi sana mwanamke kukuvumilia ukiwa na love and care. Rahisi sana kukuvumilia, ila ni rahisi sana kuto kukuvumilia ukikosa love and care. Rahisi mno. Utamridhisha kitandani vizuri lakini bado huna love and care kwake, ataondoka. Ukiwa na love and care simaanishi kwamba hawezi kukuacha, lakini popote atakapoenda atakukumbuka na muda wowote utakapomhitaji atakuja, kwa Sababu alichokipata kwako hawezi kukipata sehemu nyingine yote. Anapata love and care kwako. Kwingine akienda anakutana na pesa, anakutana na mtu ambaye anaweza kumshibisha vizuri chumbani, lakini wote hawa hawana love and care. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kawa na love and care. Wanawake wachache sana ambao wanaweza kawa na love and care. Love and care is everything.
Mr. Pimbi, kwenye safari yako ya mapenzi, je, ushakuwa na mwanamke ambaye mpaka sasa hivi anakukumbuka japokuwa mmeachana?
Of course, mfano mzuri ni ex wangu mimi. Unajua mimi nilioa na baadaye tukaachana na mwanamke, ndoa kabisa, na tukaachana, na kila mtu akafanya mambo yake. Lakini mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe, anaumwa ugonjwa mkubwa sana. Ugonjwa anaoumwa sio kwamba sijui Pimbi sijui nini, no. Katika jitihada nilizozifanya ni love and care
Love and care.
kabisa. Yani love and care kwangu mimi ilikuwa almost 80%.
Sharukani huyo.
Kabisa. Yani ataenda mwanamke atakukuruka, na hata kama ni mwanaume atakukuruka popote atakapokwenda, atarudi tu.
Fundi kitandani.
So ufundi tu kitandani. Love and care. Yani mpe mwanamke mapenzi, sio ya chumbani tu. Mapenzi ya nje hata ya kitanda. Mwanamke anahitaji. Mwanamke anahitaji umkee. Umerudi kutoka kwenye shughuli zako, umemkuta kaungua. Don't take it easy. Yani don't take kabisa take it. Yani don't take it easy. Mchukue, msogeze karibu, mke wangu. Ilikuwa umeumia hapa, ilikuwa umeungua. Mume wangu bahati mbaya mafuta alinirukia, okay. Toka pale nyumbani kwako, nyanyuka, nenda duka la madawa, kachukue dawa ya kuchua kidogo ya kumpakapaka, rudi mpakepake vizuri, Play part ya kama daktari. Play part ya daktari kwake. Vitu kama hivyo. Umetoka kidogo, mshike mkono. Unajua wengi wanakosea sana, wakishazoeana ile kushikana mikono na mkitembea pamoja, mmoja yuko kule, mwingine yuko huku. Ukitembea basi utakaa mwanamke unamsimamisha ovyo njiani. Wewe utakaa mara umpige story na huyu mkeo amekaa pale na kusubiria amesimama. Umetoka hapa kwa sababu una washikaji wengi, utasimama pale utaanza kupiga story, hey, unacheka. Mwanamke kakaa pale kaganda. Umekosa care. Hujamjali. Eba, mambo vipi? Ni washikaji zako. Mambo vipi? Niko na shemeji yenu nampeleka sehemu 80. Okay. You care.
Bwana, hili ni darasa ambalo nalipata hapa na natumai na nyie pia mnapata hilo darasa. Mr. Pimbi, tunapenda kufahamu ni jinsi gani ya kumhendo mpenzi ambaye tayari ametoka kuumizwa kwenye penzi lake la zamani na sasa hivi upo naye kwenye penzi jipya na anakuwa na yale maumivu na bado anatamani kuwa free, yani kutoa yale maumivu. Ni jinsi gani ya kumwendo mtu kama wewe kwenye hiyo situation?
Kwanza research. Research, unapokuwa na unatengeneza mahusiano mapya, watu wengi sana wanakurupuka, wanaingia kwenye mahusiano hawafanyi research. Fanya research ya kutaka kujua kwanza kwa nini yule mtu uliyekuwa naye ametoka kule na amekuja kwako. Ni vitu gani vilivyomtoa kule na amekuja kwako. Kitu cha kwanza ufanye research. Utakuja kugundua yule mwanaume alikuwa na cheat sana, alikuwa hana care, alikuwa hana love. Utakuja kugundua vitu vingi sana mbali na hivi nilivyovitaja. Sasa ukishafanya research ukapata majibu, fanyia kazi sasa ile research yako. Yaani yale majibu ya apply kwake, kwamba umeshagundua yule mwanaume aliyeachana naye alikosa 1 2 3 4 5. Vile vitu alivyovikosa wewe vikamilishe kwake. Vikamilishe. Basi ni simple sana, hata msahau yule mtu dakika moja tu. Na ataona kwamba kwa nini nimechelewa? Yaani huyu mwanaume alikuwa yuko wapi? Au huyu mwanamke alikuwa yuko wapi? Huku kote Mungu, kwa nini hujaniletea huyu mwanamke? Nimepita sana kwenye mabalaa sasa, kumbe huyu mwanamke yuko hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotaka kufanya unapoingia kwenye mahusiano, haijalishi umemkuta mtu wako ametendwa au hajatendwa, fanya research kwanza ya kutaka kujua kule alikotoka ametokaje, kaumia ameumizwaje. Fanya research ni vitu gani ambavyo vilikuwa Anafanyiwa kwa mwenzako wewe yule ambako yeye alikotoka alikuwa havimpendezi. Sasa wewe vile pale vigeuze, anza kumfanyia wema kwa yale ambayo alikuwa hafanyiwi wema kule, plus na uhodari wako sasa mwingine. Mwanamke anahitaji vitu vichache sana, anasahau kabisa na swala la kuchiti linasahaulika. Otherwise umkute mwanamke ni asili yake kuchiti, lakini mwanamke ukizingatia vitu vingi sana ni ngumu sana kukuchiti, na hata akikuchiti kwa ataungama. Anaweza asikwambie, lakini rohoni anasema namchiti mume wangu mimi au namchiti mpenzi wangu, nimekosa nini? Ananikea, ananipa love, anafanya kile kitu ambacho ujue mwanamke, of course wewe umeshawahi kumchiti mtu wako ambaye anakupenda. Ukimchiti nafsi huwa inauma, inakuwa tu imetokea kwamba umemchiti. Kwa hiyo ni bora uchitiwe, lakini yule mtu akikuchiti akumbuke kwamba nakosea, namkosea mtu wangu. Lakini mtu anachiti bila uoga, bila hofu, ni kwa sababu wewe pia sio mtu wa kujali, huna love kwake. Kwa nini unakuta watu wanaachana vipi? Kila mtu anafanya mambo yake, lakini end of the day wanakuja wanarudiana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wote walifanyana mema, wote walipendana, wote walijaliana, walipeana kila kitu. Ilitokea tu bahati mbaya, shetani akawasambaratisha. Kila mmoja anavyotoka kwenda kwingine, anaona sasa hivi nilitokaje kule? Huku nimekuja kutafuta nini? Unarudi. Sasa na mwajiriwa, aliajiriwa katika taasisi fulani. Ukiajiriwa ukitoka kwenye ofisi, ukienda kwenye ofisi nyingine, unaona da, mimi bora ningebaki katika ile ofisi. Mbona hii ofisi hawana favor, hawawezi kunilipia labda afya yangu, hawawezi, hawana posho ya kutosha, hawana mikopo. Kule nikotoka watoto wangu, familia yangu itapata huduma ya afya bure, pia nitapata mikopo. Huku nimekuja hakuna mikopo, hakuna huduma ya afya bure, nimefuata nini? Unakumbuka kwa sababu kule kuna wema, kule walikukea, walikupa love. Huku umekuja hujakutana na care, hujakutana na love. Lazima utamani kurudi na utarudi tu.
Okay, utofauti wa love na care ni upi? Maana umezungumzia sana kuwa na love, kuwa na care. Na wengi wanaweza wakasema kwani utofauti wa love na care ni upi? Mbona Mr. Pimbi anataja sana?
Love and care, kwanza kukea ni kujali. Yaani ujali. Ndio maana nimesema unarudi nyumbani kwako, mkeo kaungua, sawa? You need to care. Unahitaji kukea, kumkea kwamba okay, mke wangu umeungua hapa, shida nini hivi na hivi. Unakimbia, unaenda duka la madawa, sawa? Unachukua, unamhudumia, unampa first aid. Baada ya hapo ukiona tatizo ni gumu, unamchukua mke wako unampeleka hospitali. Lakini wewe kwanza umeshaanza kukea. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri nzima ya care. Lakini pia love ni upendo. Yaani unatakiwa umpe upendo mwenzio, mpende. Sawa? Wengi tunashindwa kupenda, tunajali tendo. Kuna tendo alafu kuna upendo. Yaani love and sex ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Ndio maana unaweza ukaona mtu kakaa hapa, kaona mwanamke mrefu, mwembamba, mweupe, akapagawa. Yule hajapenda yule. Yule ametamani tu. Na mwanaume yule akimapproach yule mwanamke kwa muda mfupi atawahi kukinai kwa sababu alitamani. Lakini ukipenda ni rahisi sana ku break, ni ngumu sana ku break up na mtu kwa sababu umempenda. That's love. Pende mwenzio. Umemkuta kalala hajajifunika vizuri, wewe umechelewa kutoka kazini. Mfunike vizuri, mkumbatie. Love, mpe love. Kidogo umembusu, kidogo mpe love mwenzio. Unajua love imebeba vitu vingi sana. Mpe love.
Yaani mwanamke anahitaji love.
Real love.
Kabisa, mpe love, mpe kile ambacho anastahili.
I say. Wanasema kwamba mapenzi ni ufundi. Na kama ulivyosema hapa kwamba sasa hivi watu wengi wamebase kwenye ufundi wa kitandani. Je, wewe unaamini kwamba ufundi au mapenzi ya kitandani ndio mapenzi ya dhati ya mtu?
Una asilimia kadhaa ufundi, siwezi kuukataa. Of course, unatakiwa kuwa fundi kwa mwenzio, unatakiwa kufanya jitihada kwa mwenzio, lakini kitu namba moja ni love and care. Hicho ndo namba moja, na ndio maana nimekuambia kuna watu wengi sana ni mafundi mahodari kweli kweli, lakini wanaachwa kila siku. Kwa nini? They don't have care and love. Kuna watu ni matajiri, mwanamke akiamka kuna magari sita pale, lakini anaingia kwenye mahusiano na dereva tu. Inawezekana yule dereva ni mtu wa kukea kwamba okay, kamuona kamtoa mama kazini, anamrudisha, kamuuliza vipi maji, unakunywa maji? Unakunywa maji? Anashusha kioo, anamchukulia bosi wake, anamchukulia maji. Vipi chocolate? Vipi? Anamwona mtu wake, bosi wake hayuko sawa, anamchukua anampeleka beach kidogo, bosi, twende beach ukapunge upepo kidogo. Yule mtu lazima ajikute yupo kwenye mahusiano na yule dereva, kwa sababu kampa love ambayo love ile hawezi kuipata kwa mume wake. Mume wake yuko busy na kutafuta pesa. So that's it.
Karne ya sasa hivi tunasema kwamba mapenzi sio namba, mapenzi sio umri wala rika. Na tumeona Miriam Odemba, huyu ni modo, umeona akiwa anaelezea mapenzi yake na hisia zake kwa Ibra ambaye huyu ni msanii kutoka kwenye nanili ya lebo ya Konde Music. Wewe kama Mr Pimbi una maoni gani juu ya mapenzi penzi hili hapa ambapo sasa hivi ndo linawika wika sana mitandaoni?
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa sijui nikiwekeje, sijui benefit from love, kitu kama hicho. Yani mapenzi yamekuwa ya kimaslahi, sawa. Kwa mfano unanitolea mfano Ibra na Miriam Odemba. Huwezi kuniambia Ibra kana mapenzi ya dhati na Miriam Odemba, umeelewa? Miriam Odemba she's too age. Unajua mtu anapokuwa akavuka umri sana, akakuvuka umri sana, kuna vitu hawezi kuwa navyo kwa sababu rika tofauti. Unajua kuna ile love ya kitoto kitoto, so Ibra bado yuko kwenye love ile ya kitoto kitoto. Miriam Odemba ameshakuwa aged, kwa hiyo ile love ya kitoto hana.
Ukizungumzia love ya kitoto na age, hapo unamaanisha nini? Maana mwingine anaweza kusema ah, Mr Pimbi yani kamaanisha nini kusema love ya kitoto toto?
Very good. Love ya kitoto kitoto ni ile, unajua mtu hawezi kula, atakwambia niko nakula karibu, sio, unaelewa? Akitoka ataaga, baby naenda supermarket. Sasa kwa mtu ambaye yuko too age, hivyo vitu hawezi, hawezi kabisa. Unajua penzi la kitoto ni ile ambalo mtu anaweza kukwambia nenda kanichote maji kisimani, ukachukua dumu ukakimbia, unaenda kumchotea maji mwenzio. Lakini kwa mtu ambaye yuko too age hawezi kufanya vitu kama hivyo, hawezi kwa sababu zama zile kwake zimeshapita, ameshafanya long time ago, kwa zimeshapita. Amebaki ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano kwa kawaida kama luxury kwake tu, si unanielewa? Kwa hiyo I can say Ibra yuko kimaslahi kwa Miriam Odemba.
Kimaslahi, kipesa au kuwa famous.
Kuwa famous lakini pia kipesa, kwa sababu Miriam Odemba yuko vizuri, hilo aliongopi, yuko vizuri. Ibra ni mtu ambaye ndo kwanza anaanza kushika visenti senti, so atapata huduma hizi ndogo ndogo.
Hivi mfano ingetokea hiyo bahati ikaja kwako wewe Mr Pimbi, Miriam Odemba ku expose feelings zake hadharani kwenye mitandao, bwana Mr Pimbi, mimi nakupenda sijui na nini, wewe yani ungefeel vipi au ungekuwepo kwenye stage gani hivi ya kuwa excited kiasi gani?
Kwanza mimi niko tofauti na wasanii wenzangu wote. Sisemi kama wanakosea, hapana, ni lifestyle yao. Mimi mahusiano yangu sipendi kabisa kuyahusisha na kazi zangu. Mahusiano yangu mimi sipendi kuyaweka on trending. Sipendi kabisa yakae kwenye media, sipendi kabisa. Ni kwa sababu that's my lifestyle. Familia yangu haiwezi kujihusisha na maswala na kazi zangu, hapana, hapana.
Kwa hiyo niko tofauti na wenzangu. Wenzangu wanachukulia mahusiano kama advantage ya kwenda mjini. Si unanielewa? Ndio maana unamuona Harmonize anatoka kuwa na Wolper, anaingia kuwa na Sara, anatoka kuwa na Sara, anaingia kuwa na Kajala, anatoka kuwa na Kajala, Brianna. Umeona? Diamond anatoka kwa Wema, mara Penny, mara Jokate, mara Zari, mara yule mdada wa Kenya nani, Tanasha Donna. Ni watu ambao wanajitafuta kwa kupitia mahusiano. Yaani wanataka mahusiano yao yawe sehemu ya kuchangia kazi zao kukua. Me, I'm not like that. Me, I believe on my talent. Naamini kwenye kipaji changu. Siamini kwenye kuhusisha mahusiano yangu kwa ajili ya kusogeza kazi zangu. Kila mtu anaamini anachokiamini na unamwacha, huwezi kumjaji kwamba kwa nini unataka kukiamini mimi ninachokiamini. Lakini athari za kuhusisha mahusiano yako na kazi zako ni kubwa sana.
Kwa unataka kusema kwamba hawa wasanii na hawa famous celebrities ambao wanahusisha mapenzi kama trending za kusogeza kazi zao ni kwamba wanafanya kitu cha kipumbavu au cha kijinga?
No, siwezi kusema ni kitu cha kipumbavu au cha kijinga, lakini kina athari kwao. Kina athari kwa sababu unafanya yote, lakini kuna muda utafika utahitaji kukaa na familia yako, utahitaji kukaa na watoto wako, si unaelewa vitu kama hivyo. Kuna muda watoto watakuwa na akili ya kukuuliza, baba, kwa nini umefanya hivi, kwa nini baba, mbona nilikuta hivi, mbona? Utakutana na maswali mengi ambayo yatakustress hapo. Kwa hiyo kwangu mimi sijataka kuandaa maisha hayo. Mimi ni mtu ambaye nataka watoto wangu kesho kesho kutwa wawe proud of kwamba tulikuwa na mzee wetu alikuwa very genius, alikuwa ni mtu anajiheshimu, alikuwa ni mtu ambaye aliipenda familia yake, alijali familia yake. And that's all.
Kwa kuwa tunazungumzia mapenzi na wapo ambao wanapitia hii situation, una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri katika wale watu ambao wanaona kwamba nikiexpose mapenzi yangu hadharani au kwenye social media ndio kuonyesha kwamba nampenda mtu wangu kwa dhati?
Rudia swali lako, sorry.
Yaani nasema hivi, kwa kuwa tunaongelea mapenzi na kuna wengine ambao wanapitia hii situation hawana sehemu ya kupata advice kwa watu, ushauri. Na wengi wanaona kwamba kuexpose au kuweka mapenzi yao hadharani, kuweka caption, kuweka picha za wapenzi wao na kuandika vitu vya mapenzi kuonyesha kwamba wanampenda ndio njia ya kuvuta mapenzi au kuonyesha kuwa anampenda mpenzi wake kwa dhati. Una kitu gani ambacho cha kuwashauri hao ambao wanafanya hivyo?
Kufanya hivyo sio kuthibitisha kwamba unampenda mpenzi wako. Tuchukulie tu mfano mdogo, ni kuonyesha athari ya vitu kama hivi, yani kuhusisha mahusiano yako na kazi zako na mitandao ya kijamii. Amber Ruti amekuwa labda na miaka 40, mtoto wake ana miaka 13, 15, 20. Ile shule anayosoma mtoto wa Amber Ruti atakuwa anazungumziwa vipi? Akichokozana na wenzake ni matusi gani atakayokutana na watakaomtukana wale watoto wenzie? Si umeelewa? Vuta picha, mtoto wa Diamond Platnumz, Dylan, sijui Tiffah, wamekuwa wako miaka 13, 15, imetokea tatizo kidogo, wamegombana na wenzio, watakutana na matusi gani kutokana na story chafu ya baba yao au ya mama yao ambayo waliifanya kwa manufaa ya kufanya vizuri kimziki? Watakutana na matusi kiasi gani? Kwa hiyo wanafanya vitu ambavyo baadaye vitakuja kuwakosesha amani watoto wao, baadaye vitakuja kuwatukana, itakuja kuwa ndo tusi kubwa sana kwa watoto wao, sababu sote tumesoma, tumepita shule. Babako tu akiwa mlevi mtaani unakula matusi mengi sana. Ukimchokoza mwenzio tu shuleni anakuambia, "Ah, nenda bana, kamsaidia kwanza babako mlevi, tunamokota mpaka uchochoroni, mlevi babako." Imagine matusi hayo unakutana nayo babako akiwa mlevi. So what if mtoto wa Amber Ruti atakutana na vitu gani? Mtoto wa Wema, kwa story ambazo Wema amepita nazo, scandal story nini, atakutana na vitu gani mtoto wake? Diamond Platnumz atakutana na vitu gani? Sasa hivi ni ngumu sana kuviona kwa sababu they don't have vision. They are not thinking about tomorrow. They're just thinking about today. So ukifanya kitu chochote, think about tomorrow, kwamba kuna kesho, kesho yangu itakuwaje? Hatuombei. Diamond is Diamond now. We don't know tomorrow.
Vuta picha, imagine mtoto wa Mr Nice saizi anakutana na matusi gani? Lakini ukiishi vizuri, ukiishi kwa amani, ukijiheshimu, ukiheshimu sanaa yako, ukiheshimu mashabiki zako, utaishi kwa amani sana. Kuna wasanii wengi sana wanaishi bila kashfa, sio hapo kina Fid Q. Amefulia hajafulia, unajua wewe? Hujui. Why? Hajahusisha kazi zake na masuala ya familia yake na masuala ambayo ni personal issue zake. So hayo ndo madhara. Kuna wasanii wengi sana tunao. Kwani wewe leo hii saizi kuna story gani unaisikia ya Muhogo Mchungu? Kwamba Muhogo Mchungu kafulia, unaisikia? Huwezi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu sanaa yake ameifanya kama sanaa yake na ameiheshimu, hajahusisha sanaa yake na familia yake. So he's living very peaceful. So hiyo ndo njia ambayo pia mimi I wish familia yangu ije kuishi. Nimefulia, mimi ni tajiri, mimi sijui nikoje, familia yangu iishi kwa amani na upendo. Ili familia yangu iishi kwa amani, lazima nianze mimi pia kujiheshimu. So that's it.
Hapo naambia kwamba ku expose mapenzi hadharani, sijui kuweka caption, sijui na nini, kwamba si kitu kema, si ndio?
Sio jambo jema sana. Hutaki kuhusisha mahusiano yako na masuala ya kazi yako. Ikitokea watu wamejua, wajue, sio kwa wewe kutengeneza vitu kama hivyo. Yaani watu hao wamejua tu kwamba imetokea tu, watu wamejua kwamba Mr Pimbi ana tofauti na mke wake 1 2 3, lakini sio kwa wewe kuanza kuexpose. Sio, umeelewa? Mimi ndoa yangu ya kwanza ina msukosuko, lakini hujai kunisikia nikaanza kukaa mitandaoni nikaanza kusema ndoa yangu ya kwanza ilikuwa na msukosuko sio na nini, au yule mwanamke aliyeachana naye. Huwezi ukamsikia yuko mtandaoni ananadi kwamba Pimbi amhudumii mtoto, Pimbi sijui nini, Pimbi sijui alikuwa iko hivi, haya ndo madhaifu ya Pimbi, unamsikia? Kwa sababu mimi wakati naishi naye sikumlea mke wangu wala kumweka mke wangu katika mazingira hayo. And that's why huwezi kumsikia neno lake hata moja akizungumza chochote kuhusu Mr. Pimbi. We respect each other. Tumeachana in very peace way, kwa amani na upendo. Haimaanishi kwamba mimi nimekamilika, wala haimaanishi yeye amekamilika. Ana madhaifu yake aliyofanya kwangu na madhaifu yangu aliyofanya kwake, lakini you never, huwezi kusikia kwa mtu yote, huwezi kusikia. So hivyo ndo tunavyopaswa kuishi.
Hivi Mr. Pimbi ushawahi kufumania?
Of course, mara kadhaa.
Na maumivu gani uliyapata kwenye ufumanizi?
Unapata makubwa. Hakuna mtu anayefumania afu maumivu yakawa madogo. Hata mwanamke ukiwa huna vision naye, ukimfumania lazima uumie.
Ni kitu gani ambacho uliweza kufikiria kwa mara ya kwanza unamfumania mpenzi wako?
Kama kujiua hivi, niliwahi kufikiria hata killing myself.
Kwa nini?
Upendo ulikuwa mkubwa sana, umepitiliza.
Unashauri vipi wale ambao wanakuwa wanakata tamaa kwenye mapenzi wakiwa wameumizwa sana au wakiwa wanaona kwamba wamempenda mtu lakini yule mtu haonyeshi mapenzi yake ya dhati? Wengine wanajua na wengine wanachoma moto wapenzi wao.
Hutaki kukata tamaa, hutaki kuchukua action mbaya sana, wala hutaki kuona kwamba dunia imekuangukia. Kila kitu kinachotokea Mungu anakuwa na reason behind. Inawezekana Mungu kakuonyesha mapema kwamba huyu uliyempenda na kuzama sio size yako. He or she is not perfect for you. Sio mtu wako ambao unapaswa kuishi naye maisha yote. Ni mtu ambaye alipaswa kupita kama sehemu ya kukupa wewe elimu. Alikuwa ni mpita njia tu. Sawa sawa na una daladala inatoka Ubungo naenda Gongo la Mboto. Kuna abiria watakaopanda wanashuka Riverside, wengine wanashuka sijui Lelini, wengine wanashuka sijui Buguruni, Sheli, wengine sijui wanashuka wapi, wengine. Lakini yupo abiria atakayepanda analipa nauli anashuka mpaka gari inapofika mwisho. So ukiona uko na huyu haujafanikiwa, usilie sana wala usiumie sana. Ni mipango ya Mungu. Mungu kashaona huyu hakufai, ndio maana anakuonyesha mapicha picha mapema ili ujue kwamba huyu sio saizi yako, sio mtu ambaye anafiti, sio saizi ya kiatu chako. Saizi ya kiatu chako ukivaa wewe mwenyewe unaona kabisa kweli hichi ni kiatu changu, hiki ni kiatu changu.
Kama sio kitu chako kinakupolepweta.
Kinakupolepweta mapema tu. Yaani pale pale unapima tu unaona tayari hiki kinapolepweta.
Shimo refu.
Sasa wewe kwa sababu tu umependa kile kiatu na kinakuzidi urefu, unatamani tu ukinunue. Unanunua kwa mapenzi yako. Unaenda, ila baadaye ndo unaanza kupata kero kwamba mbona mbele kunaanza kama kubonyea hivi, kukatika hivi. Shida ni nini? Shida ni kwamba sio saizi yako, uling'ang'ania.
Alijitia soja
Umeng'ang'ania mwenyewe. Sasa ndo kwenye mahusiano ni hivyo hivyo. Ukiona mtu hujafika naye safari ndefu, ujue ile sio saizi yako, sio type yako. Ulilazimisha tu kwa mapenzi uliyokuwa nayo na ulimpenda, moyo wako uliangukia pale. Lakini Mungu anakuonyesha kwamba hii haikuwa saizi yako. Saizi yako subiri inakuja
ya 4G.
kabisa.
Okay, Uswahilini wanasema kwamba mapenzi ni kurogana. Penzi la kweli halipatikani mpaka kurogana. Wewe kama Mr. Pimbi unaona kweli mapenzi ya kweli hayapatikani mpaka kurogana?
Kwanza ukishafikia hatua ya kurogana, we binafsi unayeroga hujiamini. Kwa nini uroge? Kwa nini usiwe na love kwa mwenzako? Kwa nini usiwe na care? Kwa nini usiwe na ushawishi mkubwa kwa mwenzako? Kwa nini usiangalie ni vitu gani ambavyo mwenzangu hapendi niviache, na vitu gani ambavyo mwenzangu anapenda nivifanye? Huo ndio uchawi sasa.
Sasa ukikuta kwamba vitu vyote hivi ameshaangalia lakini bado mwanaume hataki au mwanamke huyo hataki.
Sio saizi yako. Umechukua kiatu kirefu ambacho hakiendani na saizi ya mguu wako.
Kwa akiache.
Achana nacho.
Aache kuroga.
Acha kuroga sasa.
Hebu wape neno ambao wanafanya huo ujinga wa kuroga.
Acha kuroga. Unalazimisha kiatu kukivaa ambacho sio saizi yako. Kile kitakuaibisha. Utakuwa unatembea mwisho mbele kinabonyea, watu wanaanza kuulizana, jamaa, huyu mwenzetu mbona kiatu mbele kimebonyea? Au ushaona mtu amevaa kiatu mbele kinakuja hivi kimenyanyuka hivi. Kwa sababu sio saizi yake. Mbele pale mwishoni kimepinda pinda hivi kwa sababu miguu inaishia hapa, miguu haifiki mwisho. Sio saizi yako.
Wewe ushapata size yako.
Mimi long time ago. Long time ago.
Ndoa ya pili hiyo.
Long time ago. Yani nimekaa nimetulia kabisa, safi kabisa. Raha.
Unarenepa.
Ndio maana nanenepa, sio kwamba nina hela. Kuna watu wanasaini mihela kibao, wanasaini madili kila siku na
Una saini mapenzi.
Usisaini mapenzi peke yake. Kuna watu wanasaini leo ambasada, leo huyu, lakini hana afya njema. Tafsiri ni kwamba ndani hana amani ya mapenzi. Wewe unapataje kitambi? Una hela, una kila kitu, lakini hauko soft. Moyo wako uko very harsh.
Uko sawa.
Upati penzi zuri. Una kiatu ambacho sio saizi yako na umeking'ang'ania kwa sababu ya hela zako.
Okay, Mr. Pimbi, ni sehemu gani ambapo wewe kwenye mapenzi ukishikwa unaona kama umefika kileleni, yani umefika mbali na unatamani kiendelee, uendelee kushikwa zaidi?
Mimi hata sijui, anajua mpenzi wangu. Alafu nikianza kusema hapa saizi kuna wengine wananitamani kesho kesho kutwa wataanza kugundua kumbe ndio madhaifu ya Mr. Pimbi. Okay, ngoja nifanye naye appointment, nitamshika tu hapa, atalegea, shughuli imeisha.
Kwa hiyo kwa secret.
Hiyo anajua mke wangu mwenyewe na anastahili kujua mke wangu mwenyewe, kwa hiyo tunaiacha kando. Nitaanza kuulizwa sasa, mume wangu, mbona umeanza kutoa siri zangu? Sasa na mimi nitasema nini?
Na atashika wapi tena?
Atashika wapi tena?
Okay, bana, ni story fupi tu nilikuwa naongea na Mr. Pimbi, lakini swali langu la mwisho amekataa kuniambia ni sehemu gani ambapo yeye akishikwa kama Mr. Pimbi basi ni burudani anaipata sana kwenye tendo fulani. Ni kama umemsikiliza kwa umakini zaidi, leo tulikuwa tunaongelea kuhusiana na mapenzi. Na amejaribu kuelezea jinsi gani ana uelewa wake kwenye mapenzi na ametoa mifano mingi na amewashauri watu wengi ambao wanapitia different story kwenye mapenzi. Mimi ni German the Lioness Voice na hii ni Kasi Media. Nikwambie tu endelea kufuatilia na haya ambayo umesikia kwa Mr. Pimbi basi yanukuu chini alafu pita umo umo. Achana kuforce na size ya kiatu ambayo sio yako. Mashimo yatawapolepweta bure. Mimi tu nanukuu vipande vidogo vidogo kutoka kwa Mr. Pimbi. Yes, nikwambie endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi kila siku kila wakati nitakuwa nakuletea vitu vitamu hapa hapa kwenye Kasi Media. Asante.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.